Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ndilo linatufungulia kipindi chetu hii leo. Ukurasa wa mbele limeandika escrow yampa tuzo Kafulila, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4, lakini kuna habari nyingine ikisema mchawi wa ajali ajulikana, ni ripoti maalum. Lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari semayo bajeti ya shilingi trilioni 23 ya kumbuka wafanyakazi. Waziri wa Fedha Saada Mkuya leo atawasilisha mwelekeo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2015-2016 inayotarajiwa kuwa na ongezeko la kati ya asilimia 15 na 16, akidokeza kuwa imewakumbuka wafanyakazi na huduma za jamii. Nikikuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari zikitokea ukurasa wa kwanza, escrow ya mpatuzo Kafulila. Sakata la uchochaji wa fedha katika kaunti ya Tegeta Escrow limemng'arisha mbunge wa Kigoma Kusini kupitia tiketi ya NCCR Mageuzi David Kafulila baada ya kutunukiwa tuzo ya kutambua mchango wake katika kufichua ufisadi huo uliohusisha uchotaji wa shilingi bilioni 306 kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Nikiendelea kuangazia yale yaliyoandikwa, mgomo wa mabasi kizungumkuti. Hali ya sintofahamu imetawala mpango wa wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani kufanya mgomo wa wiki moja kuanzia leo kutokana na baadhi kutokatisha tiketi za safari zao leo na wengine kukatisha. Serikali itoe tamko kuporomoka kwa shilingi, asema Mbatia. Wakati shilingi ikizidi kuporomoka thamani dhidi ya dola ya Kimarekani, waziri kivuli wa Wizara ya Fedha James Mbatia amesema hali hiyo inatokana na mambo manne ukiwamo ufisadi na kutaka mamlaka husika kujitokeza na kutoa tamko la matumaini kwa wananchi. Mgomo wa mabasi kizungumkuti ni habari ambayo inaendelea zaidi hapo. Jenerali Mbita kuzikwa leo. Rais Jakaya Kikwete leo ataongoza waombolezaji kuaga mwili waliyekuwa katibu mtendaji wa kamati ya ukombozi iliyokuwa chini ya Umoja wa Mataifa ya Afrika, Brigedia Jenerali Hashimu Mbita. Mrema atapambana na Ukawa na sio mimi, asema James Mbatia. Mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa James Mbatia amesema mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustine Mrema hatapambana na yeye katika kuwania ubunge jimbo la Vunjo, bali atakutana na nguvu ya umoja huo ulioundwa kwa vyama vya NLD, Chadema, Kafu na NCCR Mageuzi. Kelele za Watangazania hazininyimi usingizi. Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Aziz Abudi amesema kelele za wanaojipitisha kutaka kugombea ubunge katika jimbo hilo hazimnyimi usingizi kwa kuwa amefanikiwa kutimiza ahadi zake kwa asilimia 85, hivyo ana mtaji wa wapiga kura wengi. Habari nyingine nasema mtaji wetu ni kura za maoni. Chama cha Kijamaa na Uzalendo Tanzania CKU Tanzania kimesema kitatumia udhaifu wa CCM kuchuja wagombea ili kuwanasa watu watakaogombea kwa tiketi ya chama hicho kipya. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Habari Leo, ukurasa wa mbele lenye limeandika serikali yaanza kudhibiti shilingi, mikakati zaidi kuendelea kuchukuliwa. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Ulinzi wa majini kuimarishwa, asema JK, asema zitanunuliwa meli vita kulinda bahari, gesi, mafuta. Pia meli hizo zitapambana na maharamia, uvuvi haramu. Ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa pili. Serikali yaanza kudhibiti shilingi. Serikali imesema imeshaanza kuchukua hatua za kudhibiti kuporomoka kwa kasi kwa shilingi. Akizungumza na gazeti hili kwa njia ya simu Dar es Salaam jana, mkurugenzi wa fedha masoko wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Alexander Ngwinamila alisema kamwe serikali haiwezi kulikalia kimya suala hilo. Ulinzi wa majini kuimarishwa, asema JK. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali kupitia majeshi yake itazidi kuimarisha ulinzi wa majini ikiwa ni pamoja na kununua meli vita zitakazosaidia kulinda mipaka ya bahari na rasilimali zilizopo. Lakini ukurasa wa kwanza pia kuna habari semayo baba mtoto wa boksi achiwa huru. Baba wa mtoto Nasla aliyekuwa akidaiwa kuishi kwenye boksi Rashid Mvungi aliyekuwa akabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mtoto huyo ameachiwa huru baada ya mahakama ya hakimu mkazi Morogoro kuondoa mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Na moja kwa moja naendelea kuangazia ukurasa wa tatu.
Tume ya Lukuvi yaumbua watendaji. Tume iliyoundwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuchunguza migogoro ya ardhi kwenye halmashauri za manispaa za Ilemela na Nyamagana jijini Mwanza imewasilisha taarifa ya awali ikionyesha watendaji husika kuchangia tatizo hilo. Bodaboda za kosesha serikali mapato. Na ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema milioni 20 za changwa kusaidia sekta ya elimu. Zaidi ya shilingi milioni 20 zimechangwa na wadau wa elimu pamoja na wafanyabiashara mkoa wa Njombe kusaidia sekta ya elimu. Mahanga asisitiza usalama kazini. Inakadiriwa wafanyakazi milioni 2.3 wanakufa duniani kote kila mwaka kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Waandishi wachagizwa elimu haki za binadamu. Uelewa masuala ya haki za binadamu ni changamoto katika utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa haki za binadamu nchini. Hivyo waandishi wa habari wametakiwa kutoa elimu hiyo ili kuwanusuru watu dhidi ya ukiukwaji wa haki hizo. Hilo ni kwa upande wa gazeti Habari Leo. Gazeti Jambo Leo, wabunge wakongwe waanza kuaga. Ni wale walioingia bungeni 1975 na 1977. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Matajiri lulu wa polisi utafiti. Ni habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 5, lakini ukurasa wa mbele pia kuna habari semayo Warundi wazidi kumiminika mpakani. Wakati machafuko yakizidi kushika kasi nchini Burundi, wananchi mbalimbali wa nchi hiyo wameonekana wakiendelea kukusanyika eneo mpakani mwa Tanzania. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Wabunge wakongwe bungeni waanza kuaga. Wakati bunge la 10 likaribia kuvunjwa ili kupisha uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, wabunge watano wakongwe walioingia bungeni miaka 1970, baadhi yao hata kuwapo katika bunge lijalo. Matajiri lulu kwa polisi, yasema utafiti. Jeshi la polisi nchini limeingia lawamani kutokana na kudaiwa kuwa linahudumia zaidi watu wenye fedha kuliko wananchi wa kawaida. Mabasi ya mikoani mgomo nchi nzima. Mbita kuzikwa leo. Na pia kuna habari ambazo nitakusomea. Serikali asasi kuhifadhi wanyamapori, ni habari hiyo ukurasa wa 3. Serikali na asasi za kiraia wamekubaliana kuongeza ushiriki wa jamii katika juhudi za uhifadhi wa wanyamapori na kuwaomba wadau wote kusaidiana kukabiliana na masuala nyeti kama hayo. Watanzania 500 kushiriki maonyesho ya biashara Italia. Shule za Tusime zaendelea kutia fora da. Shule za Tusime Dar es Salaam zimeendelea kutamba kwa kuweka rekodi ya kutoa tuzo zinazotolewa na mkoa wa Dar es Salaam, ambapo sasa imefanikiwa kunyakua nafasi ya kwanza kimkoa kwa shule za msingi na ikaongoza kwa kutoa wanafunzi bora 36.